Yaani zangu kwa kitu kimoja. Kwanza madaktari hao waogope, utajikuta sindano ushachoma tu, ndio ishaingia wewe tayari una habari. Yaani madaktari hao wajanja. Yaani kwa sababu unajua watulia namna hii. Sasa ile kukuzungisha usiwe uwe bize, usione ile tukio lenyewe sasa la kukudunga sindano. Ajibangu kuchekesha chekesha wewe kuja kutema kiela tayari sindano kashachoma.
Sawa, basi tulia hapo hapo. Na kamtu mpasue ndugu yako anayechoma sindano nesi daktari.
Yaani ndio nakwambia, yani huyu za mwamwa. Yaani huyu za mwamwa. Huyu kwanza, huyu ndio kipindi kile mimi nimwambia bwana, mimi nikiwa na elimu nataka kuwa nesi, kwa sababu unajua enzi za utoto ile unachagua kazi kibao.
Nilijua.
Mara unataka kuwa mwanajeshi, mara sio unataka kuwa daktari. Nikamwambia nitakuwa nesi. Ah, wewe nesi, nesi upo hivyo kweli? Akaja sasa nesi kwamba ni mwanamke tu peke yake. Kumbe kuna manesi wa kiume na manesi wa kike. Sasa kuna tofauti kati ya daktari na nesi, bwege wewe.
Bwana mimi najua unamkuta hospitali huyo huyo tu bwana wewe.
Alafu chengine hawa wanakea, unaweza ukapona bila hata kuchomwa sindano. Mimi niliacha mke, unajua.
Wewe huyo.
Yaani kukaribishwa tu hospitali pale, nikaacha mke nyumbani, anakea kweli kweli. Karibu mzima. Jamani pole, pole.
Kilichokupeleka sasa, kilichokupeleka hospitali ukakiacha.
Kubwa zaidi, kama unavyojua slogan yetu sisi ni timu bora bidhaa bora. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunakwenda kwenye ule ubora hali ya juu. Wiki zilizopita tulimaliza Azam Charity Day, lakini strategically lazima tuendelee na zile planning zetu za kimasoko katika kuhakikisha kwamba tunaongeza fan base wa klabu ya Azam FC ili tuweze kurejisha fan base wengi. Kwa hiyo this time around tunakwenda katika ule mchakato wa kuongeza matawi yetu, kwa maana wiki hii ratiba itaanzia pale Chamazi maeneo ya Vigoa. Tutafungua tawi kubwa kabisa la klabu ya Azam FC majira ya kuanzia saa 12 mpaka saa 1. Tutaanza ile jogging ambayo itaanzia Chamazi Complex itakwenda mpaka pale zahanati ya Chamazi, katika lengo kwanza la kusafisha ile zahanati, vifaa vishakamilika. Lakini baada ya pale watu watakwenda pale Chamazi Vigoa pale eneo la Machimbo katika kuhakikisha kwamba tunazindua tawi letu la klabu ya Azam FC. Utaratibu pale utakuwa ni mzuri kabisa. Tumewaalika fan base wa klabu ya Azam FC wengi katika maeneo mengi ya nchi kwa lengo tu la kuleta furaha, lakini pia mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa mkuu wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbagala, Mheshimiwa Abdallah Chaurembo. Lakini pia kutakuwa na ndugu zetu wa Agakhan, kwa sababu unajua sisi ni miongoni mwa partnership yetu ni Agakhan, kwa hiyo kutakuwa na uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tukawaalika partnership wetu ili kwa lengo la kujenga tabasamu, kwa sababu sisi lengo letu sio tu kufungua tawi, lakini kuleta ile tabasamu kwenye jamii. Kwa hiyo sisi tumejipanga katika kuhakikisha kwamba matawi mengi yanafunguliwa, lakini kubwa zaidi, baada ya tukizindua tawi la Machimbo, tutakwenda kuzindua tawi la Buguruni, lakini pia tutakwenda Highland Zone, kwa maana mikoa ile ya Mbeya kutakuwa na matawi kama 4. Lakini pia tunapokwenda tutashirikiana na ndugu zetu Agakhan katika kuhakikisha watu wanachangia damu ili watu wawe na furaha.
Hivi Buza matawi
Ya Buza tuna tawi tena Buza kule kwa pale pale kwa Kibonge pale, kwa Kibonge pale pale kwa Kibonge karibia na sheli ile ya Reki Oil ile.
lipo kwa nani? Ngoja, lipo sehemu gani? Kwa nani? Kwa mama Kibonge au kwa nani nani sijui yule? Ndio kwa nani kunaitwa kule?
Ama kibonge.
Umeulizwa.
Ah basi. Kipelempele tochi.
Kwani Buza ina vitongoji vingapi maarufu? Cha kwanza
Kwa mama kibonge.
Bwana, cha kwanza.
kwa mama Kibonge, cha pili, cha tatu.
Kwa bibi kibonge. Kwa babu kibonge. Yaani kibonge kibonge mwanzo mwisho humo humo. Ndio
Ahmed Jobenho, wewe ni katibu wa matawi ya Azam FC Tanzania nzima, sawa bwana eh?
Naam.
Na mimi nakuongezea kwa idhini ya mwenyekiti wa Azam FC Nasser Idrisa Fadha, wewe ni katibu wa matawi ya Azam dunia nzima. Sawa bwana.
Asante sana.
Sawa bwana, kwa idhini ya Nasser Idrisa Fadha mwenyekiti.
Naam.
Bwana, ukiwa mwenyekiti wa matawi na mashabiki wa Azam, unalipokeaje tawi hili jipya la Machimbo?
Sisi kama mashabiki wa Azam FC tumelipokea vizuri sana kwa sababu kikubwa sisi tunaona namna ni familia ya Azam inavyoongezeka kuwa kubwa. Sisi ni furaha kwetu sana kwa sababu hata mashabiki wanajitoa sana kwa ajili ya timu. Tukiangalia tukio lililopita la Chad Day lilikuwa na hamasa kubwa sana kwa mashabiki, Na kuendelea la machimbo, hamasa imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kumaliza Charity Day, sasa hivi tumeanza ziara ya kufungua matawi. Tutaanza kufungua matawi Dar es Salaam, tutakwenda kufungua matawi Mbeya, then tutakwenda kufungua matawi Zanzibar. Na kila tunapofika kwenye kuzindua matawi, tutaambatana na timu ya usajili wa kadi.
Sawa sawa.
Kutakuwa na kusajili kadi, na pia vile vile niwaambie mashabiki wa Azam FC siku ya uzinduzi pale kutakuwa na kusajili kadi, tujitokeze kwa wingi kwa sababu swala la kadi limekuwa yani wanalipigia sana kelele, tujitokeze kwa wingi pale. Pia wakitembelea Sabasaba pale kadi zinasajiliwa kwenye banda letu pale. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana kuwapokea wenzetu wa machimbo na tunasikia fahari jinsi familia inavyozidi kuongezeka. Kwetu sisi tunashukuru Mungu kwa hilo. Na.
Sawa sawa. Shaban Haule, wewe ukiwa ndo mhamasishaji wa tawi la Machimbo, hebu tupe dondoo za uzinduzi kesho. Uzinduzi wa tawi la Machimbo, unajua amezindua matawi mengi sana na kila tawi limekuja kwa staili yake. Kwa hivyo ili na wewe tawi lako liache alama na liingie kwenye orodha matawi ya kukumbukwa, lazima mwe mna kitu fulani hivi wanasema amazing, kwa sauti ya wazungu wa Buza, amazing.
Ni kweli kwamba shughuli kubwa ipo, kwa maana ya uzinduzi wa tawi letu itakuwa ni historia, kwa maana haijawahi kuzinduliwa tawi kama hilo kwa nchi yoyote, kwa sababu tukishatoka kwenye jogging asubuhi tunaenda kwenye kituo cha zahanati tunafanya usafi pale. Tukishaweza kufanya usafi pale tunarudi kwenye tawi. Baada ya kurudi kwenye tawi tunaendelea na kusajili kwa laini nini hizi kadi za wanachama. Lakini baada ya kusajili kadi za wanachama tunaendelea kupokea wageni mbalimbali, lakini pia tutakuwa na upimaji afya kutoka kwa wenzetu wa Agakhan, kwa maana baada ya upimaji afya huko tunaendelea na burudani mbalimbali, tutaendelea na utoaji damu pia kuchangia kwa watu ambao wana uhitaji wa damu. Kwa hiyo kwa maandalizi yako vizuri kwa 99%. Hii 1% tumwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe, maana bado hatujafika siku ya kesho. Lakini kikubwa ni hicho, historia ipo, kwa maana hakuna klabu iliyofanya jambo kama hili, kusema kuzindua tawi, kuwepo kwa kutoaji damu, kuwepo kwa kupima afya kwa wachezaji wa 12, hiyo vitu havipo, kwa sababu mchezaji wa 12 pia ni muhimu. Haiwezekani anaenda kushangilia timu yake ikiwa ni mgonjwa. Sasa hili Azam wanataka kulidhibiti. Ukiona kuna mchezaji ni mgonjwa, watamchukua, watamtibia ili arudi kwenye nafasi yake ya kushangilia timu yake. Kwa hiyo ni historia.
Yani wewe wa nyumbani kwetu kabisa wewe yani. Wewe wa nyumbani kwetu bana.
Wapi?
Wewe wa kunyumba.
Sio.
Yaani wewe na mimi kwetu kumoja.